الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعطر الكون بشذا عرف أريج مخلصين مسكا وعنبرا وعبيرا، وجعل ذكر المخلصين على ألسنة الناس وردا وردا وآسا وبنفسجا وياسمينا وكافورا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا إلى ربنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، رحمة الله المهداة ونعمته المسداة وسراجه المنير. فاللهم صل وسلم وبارك وتحنن وتكرم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani wa msikiti huu kiongozwa na Fadilat Sheikh Ali Bakari, imamu wetu, kwa kazi na juhudi kubwa za kutafuta mashekhe wakubwa mbalimbali. Alipowakosa alitafuta vinafunzi vidogo kama mimi. Sema angalau wanasema ukikosa maji unafanyaje? Unatayamam. Kwa hivyo mimi kama alivyotutangazia shekhe wetu wa kata Sheikh Said, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kwani shekhe mkubwa amekuja hapana. Mimi ni mwana Vingunguti mwenzenu, nimekaa mtaa wa Simba hapo sana. Haya alikuwa ni mapito yangu, lakini lilasaf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua kwa mapenzi yake shekhe wetu wa hapa. Sisi ilikuwa hatustahiki hata kukalia kiti hiki alichokuwa kikalia. Mwenyezi Mungu amrahamu, na nikuombeni kwa dhati, na hilo litakuwa ni la tatu kabla ya kuingia kwenye muhadhara. Tusome Ikhlas tatu kumpa hidaya na zawadi shekhe letu Fadilati al-Ustadh Sheikh al-Jalil al-Faqid al-Marhum al-Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Hizi Ikhlas tatu tukizitoa kwenye nyoyo zetu, tukusudie ziende zawadi kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ametengeneza na akatutengeneza sisi. Alikuwa bado hajatumalizia kututengeneza, ni kama vile alishamaliza kuunda injini ya gari, mambo mengine madogo madogo akawa Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hivyo nikiongea nikakosea, ni kuwa niliachiwa njiani na Sheikh Muhammad Eid kunitengeneza. Alimaliza engine ikawa bado gearbox nini hizo zingine. Kwa hivyo saa nyingine nitakosea hapa, mseme udhuru, kwa sababu shekhe alimuacha bado hajamkamilisha. Sote kwa ujumla inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillah. هذه القراءة المتواضعة ليكون رحمة واصلة شاملة نازلة إلى سيدنا ومولانا محمد Wa alihi wa ashabihi wattabi'ina wa ila ulamaina alkiram mashaikhina wa muallimina wa man ahsana ilayna wa man lahu alfadlu alayna, wa khasatan ila shaykhina aljalil almarhum alfaqid fadilat الشيخ محمد عيد محمد أبو عيد، اللهم اغفر له وارحمه، وإلى فضيلة الأستاذ أحمد عباس، اللهم اغفر له وارحمه واسكنه، وإلى سائر مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا، اللهم ارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقيهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم درهم دار خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، ومساجد خيرا من مساجدهم، وطلاب خيرا من طلابهم. اللهم أعطيهم كتبهم بأيمانهم حتى تبعثهم إلى جناتك جنات النعيم، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Asema msemaji, na huyu ni mama yetu katika mama waumini, anaitwa Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Asema kullu musibatin ba'daka ya Rasulallahi hayyinun, kila msiba unaotupata baada ya msiba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, uwe msiba huo ni mwepesi. Ukifiwa na kipenzi chako, wapo wanafiwa na watoto wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wape subra, na watoto ni vipenzi. Wapo wanafiwa na wake zao, na wake ni vipenzi. Wapo wanafiwa na walimu wao, na walimu ni vipenzi. Wapo wanafiwa na baba zao, na baba ni vipenzi. Wapo wanafiwa na wazazi wao wa kike, mama zao, baba na mama ni vipenzi vyetu. Lakini chukua hii aliyoisema huyu mama, kullu musibatin ba'daka ya Rasulallah hayyinun, kila msiba utakaonipata baada ya msiba wako ewe Mtume, msiba huo ni mwepesi. Hebu fikiria kidogo, alipofariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amefariki kiongozi wa umma, watu walikuwa katika hali gani? Sayyidina Umar anatoka kule anasema, atakayesema amekufa, mimi siamini kama amekufa. Atakayesema amekufa na mjeruhi, na akikaa vibaya nammaliza, namuua. Yani mtu kwa tayari amuue mwenzake kwa sababu akisema tu Muhammad amefanyaje? Amefariki. Piga picha kwa binti yake, piga picha kwa binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatimatu Zahra, kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu walivyokuwa wakiwapenda watoto wao. Sayyidina Rasulullah alikuwa akija Sayyidatuna Fatimata Zahra akija kumtembelea, manake ameolewa na Sayyidina Ali. Siku akija kwa baba yake nyumbani kwao, Mtume alikuwa akikaa kwenye kiti kama hichi, akimkuta amekaa anasimama, baba anasimama. Na baba ni nani? Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anamsimamia binti yake Sayyidatuna Fatima, kisha anamkumbatia, anambusu kwenye paji la uso, anamwambia kaa kwenye kiti nilichokaa mimi. Imagine wakati Mtume anaambiwa amefariki, Mtume amenyamaza, alikuwa katika hali gani? Na ndio maana walipotoka mazishini wanarudi, alimkimbilia mmoja katika masahaba aliyokuwa amefungamana sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Bilal ibn Rabah. Sayyidatuna Fatuma anamkimbilia Bilal ibn Rabah, anamwambia hal sawalat lakum anfusukum an tad'u rasulallah fi turabi. Swalieni Mtume. Swali zito sana hili.
Watu wanatoka kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima haamini, anamkimbilia nani? Bilali. Bilali analia, anatoka mazishini kumzika, kumweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake. Anamuuliza swali moja, mwambia hal, je, sawalat lakum anfusukum, nafsi zenu zimeridhika kabisa? Sawalat imekuja katika Qur'ani mara mbili kama sikosei, katika surati Yusuf. Na surati Yusuf ni sura yenye aya 113. Hiyo ni ngapi? Moja moja ngapi? Hiyo ni ngapi Kiswahili? 111. Na sura zenye aya 111 kwenye Qur'ani ni mbili tu. Surat Yusuf hii na Surat Isra 111. Kidogo kidogo tuingie kwenye arqam kidogo. Qur'ani ni ajabu sana. Surat al-Fatiha ina aya 7. Suratul Baqara ina aya 286, 285. Wanachuoni wamekhtalifiana mara mbili. Inayofuatia Surat Al Imran ina aya 200. Inayofuatia Surat Al-Maida ina aya 120. Inayofuatia Surat Al-An'am ina aya 165. Inayofuatia ni Surat Al-A'raf ina aya 206. Inayofuatia ni Surat Yunus. Alafu Yunus ina aya 103. Surat Hud ina aya 123. Huko utaendelea utapatana na Anfal ina aya 75. Utapatana na Tauba 129. Kishuka shuka utapatana na Yusuf 111. Utaendelea aya ya 100, sura ya 110 ni Surat Al-Kahf, Hijri na 99. 128 Surat An-Nahl. Surat Ibrahim ina aya 52. Surat Ar-Ra'd nyuma yake ina aya 43. Hizi ni lugha za arqam. Qur'ani nzima ina aya 6236. Ukitoa bismillah bismillah ziko 113. Ina maneno 77439. Lughatul arqam katika Qur'an. Kwa hivyo Surati Yusuf imeleta maneno sawalat mara mbili. Babake Yusuf akiwaambia wanaye, je, mmeridhika kabisa? Nafsi zenu zimeridhika kuwa mtarudi hapa bila ndugu yenu Yusuf? Sayyidatuna Fatima anauliza kwa neno hili hili la sawalat, akimuuliza Bilal, ewe Bilali, wewe na wenzako na masahaba mliokuwepo, mmeridhika kumweka mtumi kipenzi chenu? Asubuhi na jioni mlikuwa mkija hapa, mnapenda kula naye, mnapenda kucheka naye, mmeridhika leo kwenda kumweka katika udongo? Swali lilikuwa gumu sana, lakini angalia fasaha ya masahaba, anamjibu vipi? Anamwambia, wallahi law istata'na an narfa'ahu ila as-sama'i la fa'alna. Wallahi law istata'na, laiti tungeweza, an narfa'ahu ila as-sama'i la fa'alna, kama tungekuwa na uwezo mtume kuwa tumrufaishe aende mbinguni, tungekuwa na uwezo huo. Wewe Fatuma, wewe usione babako ampenda peke yako. Kidogo saa nyingine naigiza sauti ya shekhe langu, Tuliyemfanyia ikhlas tatu hapa. Usifanye kuwa wewe wampenda baba yako peke yako, twampenda sote. Na wallahi lau tungekuwa na uwezo sisi wa kumrufaisha aende mbinguni, Rasulullah aende mbinguni, la faalna, walakin kaif, vipi tungefanya hilo? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan yaqulu fihi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tungeweza kumpeleka mbinguni, tungempeleka, lakini tungefanyaje? Na huyo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani kwa baba yako. Katika Qur'ani iliyoteremka kwa baba yako kuna aya inasema minha khalaqnakum, kutokana na udongo tumewaumba, wa minha wa fiha nu'idukum, ndani ya udongo tutawarejesha, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tutawatoa kutoka kwenye udongo mara nyingine. Kwa hivyo hii aya tungeishi nayo vipi? Mungu ameshasema kutokana na udongo tumewaumba, na kwenye udongo tutawarejesha, na kutoka kwenye udongo tutawatoa tena. Kwa hivyo kwa aya hii ilitulazimu tumfukie kwenye udongo, kwa sababu Qur'an imeshuka kwake. Lakini kabri la mtume si kabri langu wala la mtu mwingine yoyote. Wanasema wanachuoni, hii ardhi kuna somo muhimu twafaa tulijue, na kama twalijua twafaa tukumbushane, linaitwa sunnatu tafadhul. Linaitwa sunnatu atafadhul, yani vitu huzidiana, vitu huzidiana. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hawa ni mitume wote hawa. Tuambiwa idadi ya mitume ni 124,000 wote. Wale waliotajwa katika Qur'ani ni 25 tu. Na 25 aliyetajwa mara nyingi zaidi ni Sayyiduna Musa, ametajwa mara 136. Ndio mtume aliyetajwa mara nyingi zaidi. Lakini aliyezungumzwa zaidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani yote yamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukichukua hiyo 136 na mwingine ametajwa mara 100, mara 10, mara 20, ukizijumlisha zote mitume waliotajwa kwa idadi ya hesabu wametajwa mara 511 kwenye Qur'ani nzima. Yaani ukijumlisha vile kurudiwa rudiwa mara 511 mitume wametajwa katika Qur'an. Lakini watu waliotajwa katika Qur'ani wote binadamu waliotajwa katika Qur'an, kwa sababu kuna Firaun si mtume lakini ametajwa, Kuna Haman wametajwa hao, kuna Qarun wametajwa hao, kuna Dhulqarnain hao, kina Luqmani hao wametajwa katika Qur'ani. 25 jumla wametajwa watu kwa majina yao. Watu waliotajwa kwenye Qur'ani kwa majina yao ni watu 138 wanaume, na mwanamke mmoja anakuwa 139. Mwanamke mmoja aliyetajwa kwenye Qur'ani ni Maryam peke yake. Kwa hivyo waliotajwa katika Qur'ani katika binadamu jumla 139, 138 wanaume, mmoja ni mwanamke anakuwa 139. Alhasil, tukimalizia kisa na kuzungumzia kidogo mawakifu ya shekhe letu ambao tumemfanyia ikhlas kabla ya kuingia kwenye maudhu. Maudhu itachukua pengine nusu saa tu, sitaki kurefusha sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifariki na Qur'ani imethibitisha ikamwambia innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kwa hivyo ukipitiwa na msiba wowote, msikiti huu, Vingunguti hii, Buguruni hii, Tanzania hii, Afrika Mashariki hii, Tulitikisika sana tuliposikia msiba wa shekhe, tuliogopa sana kama anaondoka huyu, nani atazungumza? Nani atawatetea zaidi watu wa tariqa? Tetezi ndio huyo. Mpaka wale ambao kwamba si tariqa walitoa clip za wakizungumza kisiri zikatoka hewani, kwa wanafurahia kufariki huyu bwana kwa sababu alikuwa akiwakandamiza sana watu wasiokuwa wa tariqa. Alikuwa akitetea tariqa, na tariqa ndio yenyewe shekhe. Swalieni Mtume. Kwa hivyo kullu musibatin ba'daka ya Rasulullahi hayy, misiba yote tunaopitia tukumbuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki. Ukifiwa na mtoto sema Mtume alifariki, msiba wako utapoa kidogo. Ukifiwa na baba sema Mtume na sallallahu alaihi wasallam alifariki. Na yule mshairi anasema kama watu wangekuwa wanaishi milele, basi nafasi ya kuishi milele angepewa nafasi ya kiupendeleo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akaambiwa hapana, utakufa, na akafariki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo misiba yetu yote taslia ni kufariki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Saidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu ardah alikuwa akisema khamsatun min masaibi dunya, mambo matano ndio misiba mikubwa duniani. Allah, sikiliza hayo mambo matano, tataja moja tu kwa sababu ya muda. Sema khamsatun min masaibi dunya. Akaanza la kwanza, mautul habib, kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni msiba wa dunia, anafariki kiongozi wa dunia hii. Mengine inshallah katika muhadhara mwingine, kwa sababu lengo la muhadhara si hili na maudhui sijaitaja, na naomba niitaje na nianze moja kwa moja baada ya idhini ya mashekhe zangu. Namuona rafiki yangu amefika hapa, mzee wetu, shekhe letu, Mungu akujaze khair. Leo tunazungumzia, ndugu zanguni, wapenzi wangu, marafiki zangu, maustadhi zangu, walimu zangu, tunazungumzia ulama wametuambia Allah subhanahu wa ta'ala akhfa thamaniyata fi thamania. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ili atupe tashwish na kupenda kufanya ibada ameyaficha mambo manane kwenye mambo manane. Nilipompa maudhui hii Sheikh Ali kaona sasa hii ni maudhui gani hii? Takuwaje hii? Ulama wametuambia Mwenyezi Mungu mtukufu ameficha mambo manane kwenye mambo mangapi? Kwenye mambo manane. Jambo la kwanza haraka haraka, akhfa as-salata al-wusta fi sairi salawat au fi salawati al-khams. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha swala inayoitwa salatul wusta. Kuna swala inaitwa salatu alwusta, ameificha hii. Ameificha wapi? Ameificha katika swala tano. Salatul wusta ni gani? Ni ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Quran, bila shaka kama sikosei ni juzuu ya 3, Suratul Baqara inaishia ishia. Hii Suratul Baqara ambayo kwamba tumeisema ina aya 286 au 285 katika ikhtilafu ya wanachuoni, kuna mwisho mwisho huku 200 kama sina 60 na kitu, Mwenyezi Mungu anatuambia hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Sasa wanachuoni wamekaa chini, na wewe ukisoma Qur'ani ukipita hapo huwa unajiuliza hii ni swala gani? Na kwa nini Mwenyezi Mungu aitaje peke yake akisema hafidhu ala salawati? Watu wa balagha kama wapo watanielewa vizuri na pengine watanitoa makosa kama nitakosea.
Hii inaitwa dhikrul khas ba'da al-am, kutaja kitu peke yake baada ya kuvitaja vyote. Umevitaja vyote alafu chenyewe ukakitaja peke yake, sawa? Kwa mfano sura tunahifadhi wote, tanazzalul malaikatu waruhu, Allah, malaika wote wanateremka na Jibrili ndani yake. Na Jibrili si malaika? Mbona atajwa peke yake? Hii inaitwaje? Dhikrul khas baada al-am. Inafidisha nini? Inafidisha ta'dhim wa tawqir wa tafkhim almadhkur. Yule aliyetajwa ana cheo fulani tofauti na hawa wenzake. Wa malaika Jibril si ni malaika, lakini si kama malaika wote. Yeye anaitwa aminu wahyi sama, yeye ndio akijia mitume wote kuwapa wahyi, aliyeaminiwa kushusha maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani, Zaburi, Taurat, Injil, ni yeye. Kwa hivyo hata katika maaskari ukisema maaskari wote au maaskari wengi walihudhuria leo katika walimatul urs wa shekhe na mwenyekiti wa jumuiya maridhiano na amani Alhadi Musa, na Mliro alikuwepo. Sasa maaskari walikuwa wengi na Mliro alikuwepo. Sawa sawa, Huyu Mliro atakuwa ni askari kama wengine, lakini yeye ana nafasi. Kwa hivyo malaika watateremka katika usiku wa Lailatul Qadr, watateremka, tanazzalul malaika, malaika wengi watateremka, waruhu fiha, na malaika Jibril naye atateremka. Mbona anatajwa peke yake baada ya kutajwa malaika wote? Kwa sababu yeye ni mkubwa, yeye anaheshimika, yeye ana cheo maalum. Hafidhu ala salawat. Mzee wangu huyu tulikuwa naye markaz wote, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na alikuwa akija pale Dawil, nikiwa bado niko Dawil, anakuja kunisikiliza kidogo anitoe makosa. Mzee wangu toka mbali sana, mpenda elimu, mpenda ulama. Hafidhu ala salawat, manake tuamrishwa tuswali as-salawat, swala zote. Swala zote kwa siku ni ngapi? Zile za faradhi ni 5. Wallahu khair. Sawa, eh? Swala zote kwa siku tunafaa tuswali swala ngapi ndugu zangu ni Waislamu? Swala ngapi? Ilikuwa inatosha Mwenyezi Mungu sana, zihifadhini swala zote. As-salawat zinaingia zote 5. Inaingia magharib, inaingia isha, inaingia asri, inaingia dhuhur, inaingia fajr. Lakini akasema wasalati alwusta, akaitaja yenyewe peke yake. Hii msicheze nayo. Hii salatul wusta ina cheo kingine. Hii salatul wusta si kama swala hizi, yenyewe ni kama askari wa Dar es Salaam. Salatul wusta ni mliro wao, ni kama malaika wote. Salatul wusta akawa ni nani? Ni Jibrili, ni Jibrili wao. Kwa usichezee hii salatul wusta. Mtume, salatul wusta ni gani? Hebu tutajie bwana, hebu tuondolee huu mushkil. Mtume hajataja. Maulama wametaja kwa kujitahidi, ni jitihadi tu, sio kuwa ni nas, sio kuwa Mungu ametutajia. Inaitwa salatul wusta. Na kwa nini asiseme kama kwa jina lake, hafidhu ala salati wa salati al-maghrib, tukaelewa ameitaje salatu? Kwa nini ameificha? Ili mu'min akiamka alfajiri aanze kuswali alfajiri, asipitwe na dhuhur, asipitwe na asr, asipitwe na maghrib, asipitwe na isha. Kwa siku nzima ameswali swala ngapi? Ndani yake akiziswali hizi swala tano atakuwa amepata nini? Salatul wusta. Tunatoka katika nukta hii kwenda katika nukta ya pili. Nukta ziko 8.
Kwa hivyo la pili, la kwanza, Mwenyezi Mungu ameificha salatul wusta katika swala tano. Ili uipate salatul wusta swali swala. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelificha jina lake al-ismul a'zam. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi lahu 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, kama ilivyokuja katika hadithi ya Imam Muslim. Sawa sawa Ulama na mtume, acha ulama, mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana jina hilo moja, idha du'iya biha au idha du'iya bihi ajaba, kwa sauti ya Sheikh, idha du'iya bihi ajaba. Mwenyezi Mungu katika haya majina 99, usiseme Mwenyezi Mungu ana majina 99 peke yake. Hadha katika watu wa balagha wanatuambia pia laisa ala sabilil hasri, 99 sio ndio mwisho wa majina ya Mwenyezi Mungu. Dr. Ali Jumaa, Mufti Diyari al-Masriya sabiq, amesema siku moja nikimsikiliza, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majina yaliyopo kwenye Quran hayo 99 na yaliyopo kwenye Sunna yakijumlishwa yanafika 300, na ukitoa yale yenye kujirudia rudia, jumla ya majina ya Mwenyezi Mungu ni 240. Katika majina ya Mwenyezi Mungu 240 ana jina moja, idha du'iya bihi ajaba. Ukimuomba nalo lolote la kheri pale pale anakupa. Hani jina gani Sheikh? Al-Hayyul Qayyum, Ar-Rahmanur Rahim, Allah. Yote haya hatujui. Mashekhe wakajaribu wakafanya jitihadi, Mtume akasema hili sijaambiwa nilitaje hili. Ambiwa kuna watu wamepewa hili jina, waambiwa nikikupa, ambiwa na Mwenyezi Mungu, apewa ilhamu, nikikupa hili litumie katika khairat, na ukikosea na kunyang'anya. Ukiwa na jina hilo sasa hivi kusema ja, wakikupigia tuna mgonjwa hapa Marekani, waambia Marekani nakuja dakika 5 huko pale. Ukiwa na jina hili
Allahu Akbar.
Ukiwa na majina 240 ya Mwenyezi Mungu, lenyewe liko hapo limejificha. Sasa Mwenyezi Mungu kwa nini ametufichia? Ili sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bijamii mahamidihi wa bijamii asmaihi. Ukishamuomba Mwenyezi Mungu kwa zile 99 tu, kwa hivyo ndani yake lazima utapata nini? Al-ismul a'zam. Badala ya kutajiwa moja moja moja, tukawa wote sasa majina ya Mwenyezi Mungu yote tuyaweka pembeni, tukimbilia hili. Hata imekuja katika hadithi lakini ndefu kidogo, acha tuendelee mbele. La tatu, kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha jina lake tukufu linaloitwa Al-Ismul A'zam katika majina yake yote, ili sisi tuyatumikie majina yote. Siku moja ukiamka usiku umekasirika, siku hiyo anasema leo manake saa nyingine naye pia mke uliyemuoa anafaa ajue wewe ni shekhe. Siku moja nakuletea chakula cha usiku, mwambie leo sili leo. Siku moja moja unafanya hivyo, sio siku zote wewe wala tu. Unatakiwa usisomeke saa nyingine nyumbani, familia isikusome. Akuletea chakula cha usiku, mwambie leo mimi sili leo. Ajiulize maswali na yeye yuko kidogo. Sheikh Said sawa? Halafu ikifika saa 5 usiku, vaa joho lako lile, hata kama ni jekundu kama la kiganga livae. Hamna kulala siku hiyo. Mwache yeye alale, Fanya shughuli zake, ameangalia watoto, amelala. Lakini saa 8 akigusa kwenye kitanda hakuoni, anakukuta kwenye muswala wako unaswali, unafanya ibada zako. Saa nyingine kodi hizi tunapeana, lakini zingine hizi mzichukue kwa kina Sheikh Said, Sheikh Al-Bakari. Hata kama alikuwa na mambo gani huyu, hili joho limevaliwa leo na mtu hajala usiku na sasa hivi anaswali amesimama. Na kama unasoma soma kwa sauti zile majina yote 99 unayapitia siku hiyo. Ya Rahman, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikunjulie riziki yangu. Ya Rahim, naenda la pili. Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam mpaka 99, kwa nia kwamba moja katika haya majina lipo jina linaitwa nini? Al-Ismul A'zam. Sawa sawa eh? Hilo ni la pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelificha katika mambo 8 ambayo tutazungumzia muda huu, na anaficha kwa sababu tusibweteke. La tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha al-kabira. Al-kabira ni dhambi kubwa sana, dhambi kubwa sana ameificha katika madhambi. Dhambi kubwa ameificha kwenye nini? Kwenye madhambi. Ukisikia hivi manake mu'min Muislamu unatakiwa ujiepushe na madhambi yote, wala usidharau dhambi. Inawezekana hiyo unayoifanya kwa kuidharau ndio ikawa nini? Dhambi kubwa yenye kuangamiza. Sawa sawa eh? Usione nimesema uongo tu kidogo hiyo ukaidharau, kumbe pengine ndo kabira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha hii, hajaitaja dhambi kubwa ni gani, ili sote tujiepushe na nini? Na madhambi yote. Jiweke mbali na madhambi yote, utakuwa umejiepusha na hiyo dhambi kubwa ambayo kwamba hatuijui imefichwa. Sawa eh? Mshairi anasema khalidh dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, achana na madhambi. Muislamu acha madhambi, kabiraha wa saghiraha, makubwa na madogo achana nayo. Wasna kamashi fawqa ardhi shauki yahdharu ma yara, na ufanye kama mtu anayetembea kwenye ardhi yenye miiba, anatembea kwa makini, anatizama akanyage wapi, anachukua tahadhari zote, kwa sababu anaweza akadungwa na mwiba na ukamletea matende baadaye. La tahqiranna saghiratan, anamalizia anasema usidharau dhambi. Innal jibala minal hasa, majabali yalianza na mchanga mdogo yanajitengeneza mpaka leo tuna mlima unaitwa Kilimanjaro, fakhri ya Tanzania, fakhri ya Afrika Mashariki. Na wanahistoria wanatuambia ni mlima mrefu wa pili kiurefu duniani, na huko hapa tu Moshi hapa. Na pengine kuna ndugu zangu Wachaga na ndugu zangu Wapare wapo darasani hapa na wamezaliwa Moshi, wamekulia Moshi, lakini hajawahi kupanda pale. Si lazima, si faradhi, lakini muhimu. Si muhimu kwa nini? Watu wanatoka Swaziland, watu wanatoka Amerika, watu wanatoka wapi, wanakuja na wanalipia na ili wapande kule. Mimi na wewe hivi vitu vyetu pia tuvionee umuhimu, kwa sababu aljibalu inatajwa katika Quran. Tafsiri yangu nasema ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja majabali, basi Kwa nini asitaje majabali marefu zaidi duniani kama na kama kuna majabali mawili matatu marefu duniani na Kilimanjaro naye ipo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wayasalunaka anil jibali, watu wanakuuliza ewe mtume kuhusu majabali, itakuwaje siku ya kiyama haya majabali? Hawa akina Kilimanjaro mita 5,000 watu hupanda wakaishia njiani pale, hafiki kule Mawenzi kule Sawa sawa eh? Kwa hivyo haya akina Kilimanjaro, hawa akina Everest, hawa akina Himalaya hawa, Mwenyezi Mungu anamfundisha mtume wake, anamwambia kuna watu watakuuliza kuhusu akina Kilimanjaro. Sawa sawa. Faqul yansifuha rabbi nasfa wa yadharuha qa'an safsafa. Hii ni sura Taha, sura ya 20 hii, ina aya 135. Mmoja katika waimbaji anaitwa Sam Mapangala, kama sikosei, wazee wangu watanirekebisha. Sema yatabaki milele ni milima. Dunia tunakwisha, eh? Itakaobaki milele ni nini? Ni milima. Tunaambiwa umesema uongo, si kweli. Tunamrudisha kwenye Twaha, tunamwambia mpe 20 100 na kitu hapo. Twaha inasemaje? Yasalunaka anil jibali, wanakuuliza kuhusu milima. Faqul yansifuha rabbi nasfa, Mwenyezi Mungu ataisagasaga tu hiyo siku ya Kiyama, wala usiogope. Wanasema sisi watu pengine maumbile yetu madogo, Mwenyezi Mungu ndio atatukusanya haraka haraka. Kuna majabali bwana, Mwenyezi Mungu atayaweza wapi? Faqul yansifuha rabbi nasfa wa yadharuha qa'an safsafa. Hakuna kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kwenye Kiyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika jambo la tatu katika mambo nane ni madhambi. Shairi anasema achana na madhambi yote makubwa na madogo. Fanya kama mtu anayetembea katika ardhi yenye miiba, ana tahadhari, anajua wapi akanyage, anachagua. Usidharau dhambi shekhe, kwa sababu majabali yalianza chini kama mchanga, kidogo kidogo yakarefuka juu. Ndio ile wale Waswahili huandika, na kwenye magari huwa naona wanaandika, wanasema hata mbuyu ulikuwa kama nini? Kama mchicha. Jambo la nne, ndugu zangu, jambo la nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuficha usiku wa cheo wa Lailatul Qadr katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Hakuna mtu anajua Lailatul Qadr ni lini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema, Mungu aliniambia kisha akanisahaulisha. Kwa hivyo haijulikani, eh? Lakini ipo katika siku 10 za mwisho wa mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Ameficha kwa hekima gani? Tujitahidi, ukifanya ibada na kusimama na ibada siku zote 10 za mwisho utakuwa umepata nini? Lailatul Qadr ndani yake. Wanachuoni wakatupigia hesabu za ajabu, akatuambia Suratul Qadr, neno Lailatul Qadr limekuja mara tatu katika Suratul Qadr. Limekuja mara ngapi? Na Lailatul Qadr hizi ni herufi 9. 9 mara tatu imekuja Lailatul Qadr mara ngapi? Mara tatu. Na kila neno moja lina herufi ngapi? 9. 9 mara tatu ni ngapi? 27. Akatuambia basi 27 yawezekana. Hawasemi ndio hiyo, wanasema yawezekana ikawa kwa hesabu hizi, eh? Kisha wakatuambia hiya iliyopo katika sura hii, salamun hiya, hii hiya hii ambayo ni hiya ni dhamir inarudi kwenye huo usiku. Salamun, amani, hiya, amani ipo katika huo Hiya kwenye huo usiku. Hiya hii ukianza kuhesabu neno inna moja, anzalna mbili, hu tatu, mpaka kwenye hiya ni neno la 27 pia. Kwa hivyo kwa hesabu hizi wakatuambiaje? Kuwa 27 ndio msicheze. Kule Nairobi niliko kule usiku wa 27 shekhe, si mchezo. Huyu mjaka Hamisi amefika kule. Unaiona ile parking ya Huda, yanaingia magari kama 300. Usiku wa Lailatul Qadr 27 kuna jaa hivi. Lakini ukweli ni nini? Ndio huu ninaokuambieni jamani. Lailatul Qadr Mtume hajaisema ni 27. Wala mwanachuoni yoyote alisema 27. Hizi ni jitihadi na lughatul arqami ambayo kwamba nilitangulia kusema kwenye Qur'ani kuna lughatul arqami. Hizi nambari hizi ni mchezo, si mchezo. Hata hii namba 8 si mchezo. Mwenyezi Mungu anasema thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnain wa min al-ma'z ithnain qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn am ishtamala alayhi arhamu al-unthayayn nabbi'uni in kuntum sadiqin wa min al-ibli ithnain wa min al-baqari ithnain. Thamania. Milango ya pepo iko mingapi? Iko minane. Na katika Qur'ani kuna kitu wanatuambia wau thamania, wau thamania katika lugha ya Kiarabu. Hataki kuingia huko, lakini hata sisi tukirudi huku kuna marafiki zangu, na si vibaya wala si haramu, bwana, mimi nataka mwanamke mwenye umbo la namba 8. Ni vibaya jamani? Sawa, si vibaya. Mimi kuna Msomali mmoja rafiki yangu ni somo langu katika jina, anaitwa Abdurrahman, na yeye haitwa Abdurrahman, baba yake ndo anaitwa Abdurrahman. Maana nitafutie mwanamke huko nataka kuoa na sifa zangu ni hizi hapa. Miongoni mwa sifa zake awe na umbo namba 8. Fanya mchezo wewe? Si mchezo. Kwa hivyo 8 pia ni katika arqamu ambazo kwamba zina asrar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu wa peponi, ndugu zangu. Semeni amin. Huko tutakuta si namba 8, sijui itakuwa ni namba ngapi huko. Wa hurun ain kamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. Wameandaliwa, si mchezo Sheikh. Kianza kuhesabu uzuri wa mwanamke duniani hakuna uzuri. Uzuri ni takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Jambo la ngapi Sheikh Said?
Tumeenda jambo la nne,
Tunaenda jambo la tano.
la tano,
La nne tumesema nini? Mwenyezi Mungu ameficha Lailatul Qadr katika.
10 la mwisho.
La sita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha saatul ijaba katika siku nzima ya Ijumaa. Tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa maalum, ukiafiki au ukiafikiwa na hiyo saa unaomba utapewa. La yuwafiquha abdun mu'minun, haiafiki mja mwenye imani hiyo saa katika siku ya Ijumaa tu, hiyo saa akaiafiki huku akifanya ibada au akimwomba Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa. Mwenyezi Mungu ameificha hii saa. Ya Rabbi, ni baada salati Juma? Hapana, hakuna, hajasema Mwenyezi Mungu, wala Mtume hajasema. Baada asri labda, hakuna. Baada fajiri labda, hakuna, hajasema. Kwa hivyo wewe ni kujitahidi kila ukipata nafasi kumwomba Mwenyezi Mungu, inawezekana. Na katika dua, ya Rabbi nas'aluka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'atal ijaba. Sawa eh? Mwenyezi Mungu nakuomba katika muda huu, inawezekana huu ndio muda wa kujibiwa dua. Hilo ni la ngapi Sheikh Saidi? La tano. La sita, La sita tunaenda sasa. La tano sasa, hili ni la sita linalofuatia.
Hili la tano, hilo la sita tunakwenda.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha salat muda wa kujibiwa dua vile vile katika thuluthul akhiri min al-layl. Tuambiwa sisi usiku unagawanyika mara tatu. Fungu la kwanza linaitwa thuluthul awwal, fungu la pili la usiku linaitwa thuluthul awsat, fungu la tatu linaitwa thuluthul akhir. Hii thuluthul akhir imekuja katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuwasema kila siku ikifika kipindi cha mwisho cha usiku, hii thuluthi ya mwisho, Mwenyezi Mungu huteremka katika mbingu ya dunia akanadi, ya ibadi hal min taib fa atuba alayhi. Saa hizi kuna mtu anatubia dhambi zake, nimpe, nimkubalia toba yake. Si saa 7, si saa 5, ni usiku wa mwisho, 9 9 hiyo. Mwenyezi Mungu anateremka kila siku usiku huo, asema, je, kuna mtu anafanya istighfar, anaomba istighfari, nimkubalie istighfari yake? Kuna mtu anataka kazi, apatiwe kazi, nimpatie kazi, nimwandikie sababu ya kupata kazi. Kuna kijana hapa anataka kuoa, anataka mke mwema, saa hizi anamuomba Mwenyezi Mungu mke mwema, yuko wapi? Nimsaidie, nimpe. Kuna mtu hapa ana maradhi, ameenda India, amerudi, anamsumbua, nimpe shifa, yupo? Saa 9 hiyo Sheikh, saa 9:30 hiyo. Usingizi ndio mtamu ajabu saa hizo. Alisikika mama mmoja mtu mzima anaamkaga usiku chumbani kwake anaposwali, ikasikika sauti usiku siku moja, anasema ana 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 ana, manake mimi mimi mimi. Asubuhi wajukuu wanamuuliza, bibi vipi, kwani umechanganyikiwa leo usiku, tumekusikia ukiongea peke yako? Ana tena kwa sauti ukisema mimi mimi, kuna nini? Ambia, nyinyi hamjui kuwa Mtume ametuambia kila siku usiku ikifika saa 9, saa 9 Mwenyezi Mungu huja katika uwingu wa dunia akawa yuwauliza nani ana shida fulani, nani anatubia, nani. Basi mimi nilikuwa namuitikia Mwenyezi Mungu, naambia mimi ya Rab, mimi hapa. Akisema Mwenyezi Mungu nani anafanya istighfar, ambia mimi hapa. Nani anataka awe na mwisho mwema apate husnul khitam, ambia mimi hapa. Na haya kwa sisi masufi yako mengi. Kuna yule bwana alikuwa akiswali, akifika ashhadu an la ilaha illa Allah, akifika assalamu alaika, assalamu kwenye swala si tuna hii kwenye tahiyat tunasemaje? Assalamu. Umejiuliza hata siku moja kwa nini? Hata siku moja kwa nini tunasema hivyo? Na sisi tumekatazwa kuzungumza kwenye Quran, na katika aina za kuzungumza ni kumwambia mwenzako kwa kafu ya khitab. Hii inaitwa kaful khitab. Hata akipiga chafi ya jirani hapa, Sheikh Said tumesimama naye, akipiga chafi tia, nikamwambia yarhamka Allah, nahesabika nimeongea naye. Swala inafanyaje? Naharibika. Sawa sawa. Sasa mbona kuna assalamu alaika hapa? Silikuwa tosha Mwenyezi Mungu tutumie nini? Dhamiri alghaib, assalamu alaihi, si ndio? Alaika maana tumuongelesha. Hii maana ilimuingia moja katika masufi, hii maana ikamuingia sana. Kwa nini hapa mimi nasema asalamu alaika? Maana yake namzungumzisha mtume kama yuko hapa mbele. Ukisema hadha mauka, manake nakwambia huko kama hauko mbele hapo nakwambia hadha mauka. Siwezi kuambia hivyo, Kiarabu hakitaki. Kama haupo unaanza hadha mauhu, yeye hayupo, sio? Kama yuko mbele unamwambiaje? Hadha mauka, wewe hapo. Sasa mtume tu Assalamu ala, jamaa kaingiwa na maana ya ndani, akasema itakuwa sisi tukiswali mtume yuko mbele yake, hatuwezi tukamsalimia mtu hayupo hapa. Unamwambiaje assalamu alaika hayupo? Lugha gani hii? Maajabu gani hii tumewekewa kwenye swala? Na swala imeteremka kwa Mwenyezi Mungu, ikaja kwa Jibrili na mtume akafundishwa swala, na iko hivyo hivyo kwa kutoka mwanzo inaswaliwa mpaka siku ya Kiyama. Tunasemaje? Kuna mtu anabadilishaga hapa? Wote tunasemaje? Hebu jiulize hapo. Sisi masufi tunaitakidi tunamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu alipoendelea wa ala ibadillahi, huyo bwana alipoelewa hii maana alikuwa anarudia assalamu alaik, assalamu alaik, assalamu alaik, na alikuwa mpaka anaisikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikimjibu wa alaika assalam. Swalieni Mtume. Alikuwa atarudia mpaka 100, asema mimi nimesoma kwenye hadithi Mtume anasema hakuna mja anamsalimia Mtume isipokuwa Mtume hurejeshewa roho yake na akamrudishia nini? Mimi nakusalimia hapa kwenye swala, assalamu alaik, assalamu alaik, assalamu. Kwa hali yake na imani yake iliyoingia moyoni, mpaka alikuwa akimsikia Mtume kwa masikio yake akimwambia wa alaika salam, ndo anaendelea tahiyatu mbele. Allahumma salli alayhi. Na ngapi Sheikh Said? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha, tunaenda la saba, ameficha kujibiwa dua, ameficha hiyo saatul ijaba katika thuluthul akhir min al-layl.
Naenda la saba.
Ili tujitahidi, mtu aweza kuamka wakati wowote akafanyaje, kamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masaa kama hayo. La saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha kitu kinaitwa sab'a al-mathani, amekificha katika Qur'ani yote. Qur'ani yote tumesemaje hapa nilipoanza, ina aya 6230 na ngapi? Na sita. Ina maneno 77,430 na ngapi? 39. Kuna kitu kinaitwa pia sab'a al-mathani. Sab'a al-mathani imekuja katika Surat al-Hijr. Surat al-Hijr ina aya 99. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim. Si aya hii ipo ndugu zangu? Hii sab'a al-mathani ni nini? Ni kitu gani? Hatujaambiwa, kimefichwa. Manake ukisoma Qur'ani nzima utakuwa umepata nini? Sab'a al-mathani. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa tumekupa sab'a min al-mathani na Qur'ani. Tunataka tupate. Unajua ukiambiwa leo kuanzia leo pengine kuna watu wameshtuka. Hii salatul wusta kumbe ina umuhimu hivi. Kumbe pengine salatul wusta hii ndio swala ambayo ndio mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundishwa. Ina asrari hii salatul wusta. Kwa hivyo mimi nitajitahidi kuswali swala zote tano kwa wakati nyuma ya imamu ili nipate hiyo salatul wusta. Mambo yangu pengine Mwenyezi Mungu dua yangu atanikubalia katika salatul wusta. Kwa hivyo vile vile katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa nini? Sab'a al-mathani. Nini? Sab'a al-mathani. Haijulikani. Je, ni suratul Fatiha kwa sababu ina aya saba? Haijulikani. Je, ni zile hawamim as-sab'a? Kuna hawamim as-sab'a, yani sura zinazoanza na hamim ziko ngapi? Ziko saba. Pengine hizi sab'a al-mathani ndio hizi. Nakutajieni kwa haraka haraka hizo sura saba zinazoanza na nini? Hamim. Na hizi zina siri. Nakupeni kodi. Mnaipokea? Ipokeeni kodi. Sisi ndio maustadhi. Saa nyingine unaitwa tufanyie dua. Mambo yangu si mazuri kazini, nataka kufukuzwa kazini, kuna hasadi imeniingia. Mwambie kaa chini, chukua Kwa maji safi kama haya yafungue, akae aelekee kibla, awe na udhu, na wewe tia udhu wako, elekeeni kibla, soma hizi sura 7 za Hamim, kuanzia Surat Ghafir, ya pili Surat Fussilat, ya tatu ni Surat Ashura, ya nne ni Surat Az-Zukhruf, ya tano ni Surat Ad-Dukhan, ya sita ni Surat Al-Ahqaf, na ya saba ni Surat Al-Jathiyah. Sawa sawa, isome hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim, na inasoma Hamim, sio ham, usiweke idghamu hapa, watu wa tajwidi watagombana na ni ha na mim. Ha inavutwa haraka mbili, mim inavutwa mpaka haraka sita. Hamim. Usikutanishe mdomo wako baina ya kuimaliza ha na kuanza mim. Ni ha mim, ha mim. Seme ha mim, semeni ha mim, ha mim. Jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii sab'a al-mathani ameificha katika Qur'ani yote. Hatujui ndio hizo hawamim sab'a, hatujui ni suratul Fatiha, hatujui ni mwisho wa aya 7 za suratul Baqara ni gani. Soma Qur'ani yote, ukimaliza Qur'ani sema hapa nimeipata nini? As-sab'a al-mathani. La mwisho ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemficha mtu anaitwa wali, amemficha kwa watu. Amemficha nani? Wali kwa nani? Kwa watu. Hivi kuna wali ameandikwa kwa mgongo, huyu ni wali? Au akivaa kofia tayari tumesha, hii kofia hii wanavaa mawali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inawezekana kuna mtu ashghath a'bar, nywele zake timtim, nguo zake chafu chafu, madfu'un anil abwab, akienda kwenye vikao vya watu wana huyu naye hana maana bwana, hebu tusogelee bwana, tunaongea mambo yetu, anadharauliwa. Lakini lau aqsama ala Allah la abarra, laiti atasema hii mvua leo isinyeshe hapa, hainyeshi. Akisema hili wingu lianguke hapa, linaanguka. Mchafu nguo zake, hana maana pengine kwa watu. Kumficha Mwenyezi Mungu wali katika watu wote, amefichikana, hajulikani ni nani, ili sisi wote tuweze kumheshimu mdogo na mkubwa. Usimdharau mtu. Inawezekana unamdharau, kumbe ni nani? Wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Visa viwili nikimaliza darsa yangu, kama nimezidi sana Sheikh Ali utanisamehe. Visa viwili. Kisa cha kwanza ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba siku moja yuko katika darsa na masahaba zake, akaingia akawaambia, anaingia sasa hivi mtu wa peponi. Allah, yani ukiambiwa neno hilo na anayesema ni mtumi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yani huyu haongeagi uongo. Anasema sasa hivi ataingia mtu wa pale. Ndugu yangu, hata kama ni haja ndogo unaweza ukatoka. Mtu wa peponi anakuja hapa, huyu si atakuwa ni malaika huyu? Masahaba wote walivurugwa, kwa lugha ya sasa hivi, walivurugwa kweli kweli. Baada ya punde kidogo anaingia mzee, ana ndevu nyingi, wanasema katika hiyo hadithi, katika hicho kisa, alikuwa na ndevu nyingi zina maji maji, anatoka kufanyaje? Anatoka kwenye nini? Kwenye udhu, kutawadha, sio? Ameshika ndara zake, slippers zake. Manake hizo enzi hata labda ukiweka viatu vyako vibaya vibaya nje vinaweza kwenda pia. Kwa nini alikuwa amevishika? Anaingia navyo msikitini. Haimaanishi hivyo. Wakati wa Bwana Mtume ndio wakati bora zaidi, eh?
Lakini alikuwa anachunga tu abiria, chunga nini mzigo wako eh? Ameingia yule mzee, watu wakasema ah, mtume labda amekosea, huyu atakuwa mtu wa peponi huyu. Ah. Kesho saa hizo za mtume akasema sasa hivi anaingia mtu wa peponi. Akaingia mzee yule yule na mambo yake yale yale. Siku ya tatu na ya mwisho mtume akasema yadkhulu alana rajulun min ahli aljanna. Jamani, hii pepo ni rahisi hivi? Mpaka huyu anayo. Akaingia mzee yule yule. Ah, jamaa mmoja anaitwa Abdullah ibn Amr ibn al-As akasema mimi nitafanya utafiti, kwani anafanyaga nini? Akaenda akamwambia mzee, mimi nyumbani leo sio kuzuri, tumeteta, kwa lugha ya Nairobi kule, tumeteta sana na mzee, kwa hiyo hajaniruhusu mimi kulala kwake leo, naomba unipe hifadhi nilale kwake. Akamwambia karibu, njoo ulale. Lale siku moja mbili, angalau kabla tunaweka sawa maneno na mzee, nirudi nyumbani. Akamwambia sawa, karibu. Wakasali isha, wakaenda nyumbani, wakapata chakula cha usiku. Akamwambia utalala hapa na mimi, na mimi nalala hapa na wewe utalala. Wakalala wote. Siku ya kwanza jamaa akawa halali, anamchunguza tu, huyu labda anaswali sana usiku, huyu labda halali, huyu labda anamswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku. Lakini mzee yule amelala ule usingizi wa pono. Unajua usingizi wa pono? Kulala kweli kweli. Asema ninachokumbuka, ninachokiona, ikifika saa 6 anageuka upande wa pili, anasema alhamdulillah, anageuka upande wa pili, moto mpaka alfajiri wakati wa adhana. Asema labda leo alichoka sana huyu, ngoja kesho naye nimwangalie. Kesho hivyo hivyo Sheikh, kesho kutwa hivyo hivyo. Akamwambia bwana, mimi sikugombana na baba, mimi nimekuja kuangalia ulikuwa unafanyaga nini mpaka mtume amesema mara tatu anaingia mtu wa peponi na unaingia wewe. Nimekuja kuchunguza, labda kuna kitu mwenzetu nakifanyaga ili nisome na mimi nikakifanya niwe ni katika watu wa wapi. Akamwambia hakuna. Sasa basi kwa heri bwana, mimi naenda zangu, mna lolote hapa. Akifika pale anamuita, anamwambia njoo. Labda, anamwambia labda mimi kama unavyoniona nalala hivi, labda kile ambacho mpaka mtume ameambiwa na Mwenyezi Mungu mimi ni mtu wa peponi, na yeye hasemi uongo, labda lugha ya tawadhu, labda mimi kwa kweli naishi na miaka karibu 30, hakuna usiku nimepitiwa ambapo naenda kulala bila kusameheana na mtu yeyote tuliokorofishana mchana. Nina miaka 30, hakuna usiku hata mmoja nimelala bila kuombana msamaha na yeyote tuliokwaruzana mchana. Si usiku mmoja, ni usiku za miaka mingapi? 30. Abdullah ibn Amr ibn al-As akamwambia hilo na sisi hatuliwezi. Sisi tunateta na wazazi wetu, wapo tuna ugomvi na mama zetu, wapo tunawaambia mpaka mama zetu, huyu mama ni mchawi huyu. Unahama nyumba unaenda kupanga kwingine, unasema mama mchawi, bibi yangu ni mchawi, baba yangu yuko hivi. Wapo. Na hata kama ukikoseana makosa ya kawaida unamwambia mtu, wewe mimi sikusamehi mpaka siku ya Kiyama. Allahu Akbar. Mungu anafanywa madhambi na anasamehe, anakosewa na anasamehe. Wewe mwenyewe unayesema hivyo umemkosea mwangapi Mwenyezi Mungu? Nadhani taarifu ya wali, kuna mtu anaitwa wali, kuna mtu anaitwa ana karama, kuna mtu anaitwa ana irhas, kuna mtu anaitwa ana Ihana. Hizi zote zinazungumzwa katika ilmu al-kalam na ilmu tauhid. Mungu akipenda natoa ahadi, na kwa sababu Sheikh Ali amenituma, nikija nisiwache kuja hapa. Na wallahi nimefanya mihadhara katika wiki yangu moja hii, mihadhara mitatu, huu wa nne na Jumaa moja. Sijaona uitikaji mkubwa huu mlionionyesha leo. Kwa hivyo nami nasema nikiwa hai takuwa siachi kuja kwanza kumwenzi na kumheshimisha na kumfurahisha Sheikh letu Fadilat Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, vile vile kuja kuchangia da'wa kubwa aliyoifanya hata kwa kipande cha tende, yani kwa udogo wake kama wa leo, na vile vile kumuunga ndugu yetu na imamu wetu Sheikh Ali Bakari kwa juhudi kubwa anayoifanya. Na si mimi tu, kila nitakayemuona atanisikiliza, tamuelekeza aje hapa na mumpe ushirikiano na heshima na masikizi mazuri kama mlivyonipa mimi leo na zaidi. Kwa hivyo niishie hapa na nisitaje kisa cha pili, nikiahidi inshallah, kwa sababu ya muda watu wanaenda mbali na tunataka tusali isha, watu warudi majumbani. Niishie hapa kwa kuwashukuru wote, kushukuru uongozi wa msikiti, na inshallah nachukua ahadi nikiwa salama mwezi wa 12 nikija miongoni mwa misikiti nitakayotembelea, nitapanga ratiba mapema, nitawasiliana na Sheikh Said na kijana wetu Hamisi Mjaka. Tutakuwa hapa, tutakuwa kidarajani kwa Sheikh Wakata na misikiti mingine inshallah, tupeane ushirikiano na kila yule ambaye kwamba mtasikia Sheikh Ali anasema huyu amekuja kwa ishraf au kwa da'wa ya Al-Faqir Abdurrahman Kutura, mpeni ushirikiano mkubwa hata kuliko mimi. Jazakumullah khair wa kullu aam wa antum bi khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Mimi sasa mimi au wengine kifaa kumi la mwisho la usiku wa cheo ndio tunazidi kupungua. Hapo mnasema tuwaamini, hapo ndo nashindwa kuelewa.
Bila shaka Sheikh Abdurrahman umelielewa swali lake. Basi tupate swali la pili ili Sheikh akijibu ayajibu yote kwa pamoja.
La mwisho yetu.
Tafadhali. Jitahidi swali lako liwe fupi tena liwe ndani ya mada ambayo Sheikh ameizungumza kwetu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Mfaume Muhammad Yangi, ni muumini wa Masjid Mnyamani. Swali langu linapatikana katika nukta ya pili katika ile Ismul A'zam. Umetuambia shekhe kwamba Allah ameficha jina lake tukufu katika majina yake yote. Tulivyokuwa tunaelewa sisi majina ya Mwenyezi Mungu ni 99, lakini shekhe ukatuongezea ukasema si hayo tu, kuna mengine yanafika hadi 240. Sasa swali langu linakuja hapo, unatushauri vipi sasa tuendelee na hayo majina 240 ama tubaki na yale yale 99?
Vizuri sana. Asante.
Wallahi ameuliza swali zuri mno. Basi mikrofoni tunapeleka kwa Sheikh, atajibu lile la kwanza, alafu atakuja kujibu swala lile la pili zuri kabisa. Nimelipenda.
Shukran sana Sheikh Said. Shukran sana waulizaji wetu. Na kwa kifupi mno niseme maswali yote ni mazuri na yaonyesha kuwa watu walikuwa makini kufuatilia. Jazakumullahu khair. Ndugu yetu wa kwanza ameuliza kuhusu hasa usiku wa cheo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha katika kumi la mwisho. Yeye anapata tabu sana, ikiwa ndo fadla zote ziko hapo, mbona ndio watu hupungua zaidi? Mbona watu ndio hukimbia zaidi? Mbona ndio watu huisha kabisa misikitini?
Mbona watu ndio huanza kufikiria Idi na nguo za watoto? Sasa itakuwaje sasa mambo mazuri kama haya ndio yako mwishoni? Si hivyo. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema al-umuru bikhawatimiha, mambo huzingatiwa wapi? Mwisho. Shekhe, kula tu wewe, nyama ziko wapi? Ziko chini. Kwa hivyo hili si swali, ni sikitiko lake. Na kufuatia sikitiko lake mimi namuayid na namwambia Waislamu watukufu, mambo ni mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhan alikuwa anafanya mambo matatu makubwa, tunaambiwa kila siku hapa. Idha dakhala alayhi al-ashru al-awakhir min Ramadan, anafanya mambo mangapi? Mtume mwenyewe anatuonyesha kwa vitendo. Kwanza, shadda al-mizar, anafunga kibwebwe, maana ndio kama anaanza. Ambia tusishindwe na farasi. Farasi katika mbio zao tunaangalia siku hizi kwenye masimu, kwenye ma TV, anaanza kidogo kidogo, akifika mwisho anafanyaje? Huyu mnyama farasi akili hana kama sisi binadamu. Sisi tunamzidi kila kitu, tunamfuga, na sisi ni makhalifa wa viumbe vyote ardhini, si ndio? Atatushindaje ikiwa anamalizia ile na anaenda kumalizia ndio anaongeza mwendo? Sisi tukienda kumalizia tunapunguza mwendo. Mtume akifunga kibwebwe kuonyesha anaongeza juhudi. Ahya laila, anauhuisha usiku wa Ramadhan, anauhuisha kwa kufanya ibada. Wa aiqadha ahla, na anawaamsha familia yake. Jamani, kumi la mwisho limekuja, Hakuna kulala hapa kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulala ni kidogo sana, ibada. Hakuna kupumzika, ibada. Mtume alikuwa akifanya mpaka itikafu, anaacha wake nyumbani na watoto, anakuja msikitini, anafanya itikafu siku zote 10 yuko msikitini. Kwa hivyo ndugu yetu, tunashukuru sana kwa kutukumbusha na kwa uchungu uliokuwa nao. Wewe anza kwa nafsi yako na wanaokufuata na wanaokusikiliza, familia. Ikifika Ramadhani Mwenyezi Mungu akitufikisha na ukuja atufikisha insha Allah, basi uanze hivyo ukipanda. Ramadhani inaanza, inatakiwa ikianza tuko chini, na kila ikizidi kuisha tunazidi kupanda juu. Hilo nadhani ilikuwa si swali, ilikuwa ni maoni yake na uchungu wake na kuonyesha hisia yake katika kuficha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku wa cheo katika siku 10 za mwisho wa Ramadhan. Akatuambia mbona ndio tunapungua misikitini. Ndugu yetu anaitwa Bilal kama sijakosea, ameuliza kuhusu majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi tu ndugu yangu, toa wasiwasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema lillahi tis'un wa tis'una isman man ahsaha dakhala aljanna. Isikilize kwanza hadithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 90 na ngapi? 99. Mwenye kuyahifadhi kayatendea kazi ataingia wapi? Ataingia. Natija ni nini? Kuingia wapi? Natija ni nini? Kuingia peponi. Sasa sisi tunatafuta jina tukufu moja ili tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturekebishie mambo yetu sana sana. Mimi nilikilipata hili bwana. Vijana wanasema mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe iPhone bwana. Si vibaya, lakini malengo madogo hayo. Hayo ni malengo madogo. Sasa ikiwa mwisho mtu akiyahifadhi haya ni kuingia peponi, kuna kubwa gani ambalo wewe unalitaka zaidi ya kuingia wapi?
Kwa hivyo inaonesha kabisa katika 99 lipo hilo, mpaka iwe natija ni kuingia wapi?
Peponi,
Kuna kubwa zaidi ya kuingia peponi? Umenielewa sijui? Haujanielewa? Narudia tena. Jina tukufu hilo A'dham lipo kwenye 99. Kwa sababu gani? Mwenye kuhifadhi, mwenye kuyafanyia ihsa ataingia wapi?
peponi.
Hiyo ni ghayatul kubra, kuingia peponi. Ikiwa kuyahifadhi haya majina 99 utaingia peponi. Je, ukiomba mke bora? Mke bora ni zaidi ya pepo.
Hapana.
Manake utafanyaje? Utapatiwa. Ukiomba kazi utapatiwa. Kwa hivyo jina tukufu lipo katika haya ngapi? 99. Mimi nimetaja kwa sababu ya faida ya kidarsa na kwamba tuelewe kwamba hii hadithi haijaja kuyadhibiti yote ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa yale muhimu ambalo mojawapo ni Ismul A'zam lipo wapi? Ndani yake kwenye 99. Umeelewana vizuri sasa?
Inshallah.
Kwa hivyo tusipate tabu sana katika mihadhara, tunataja baadhi ya nukta zingine kwa faida, na mtu asijue kuwa labda Mwenyezi Mungu haya. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuongezea lingine ni tukienda kukimu swala ana majina 99. Mtume katika jina lililota shida anaitwa Almahi, mfutaji. Hii sasa tutakuja kumalizia mwezi wa 12 inshallah. Jazakumullahu khair.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.